Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Rayvanny, vile vile Paula Masanja, Paula Kajala, Paula P-Funk Majani. Bana, kama tunavyofahamu mpaka sasa hivi bado mambo ni moto. Kwa upande wa Rayvanny mambo sio mazuri kwa sababu yuko peke yake, na Paula pia mambo yanaweza kuwa sio mazuri kwa sababu yeye pia kule aliko yuko peke yake. Manake kilichobaki sasa hivi tunasema ni imani, kumwamini mtu kwamba hawezi kunisaliti, lakini we are not sure, huenda kama Rayvanny atabaki hivyo hivyo, hatofanya usaliti wowote, kama Paula atabaki vile vile hatofanya usaliti wowote. Hicho ndio kilichobaki kujua. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole ikimuonyesha Rayvanny akiwa na Paula. Kipindi hicho bado Paula yuko Tanzania, mahaba mazito sana, wanaenjoy kabisa, no stress, nasema hakuna wasiwasi yoyote, wanakula vizuri. Unajua zile kikubwa kwenye mahusiano ya kibongobongo naambiwa uone wakiwa wakula na mpenzi wako sehemu yoyote, kama mnaishi wawili, chakula unachokitaka umhudumie, pesa ya kusuka iwepo. Kwa hapo inakuwa ni furaha kwa upande wake mwanamke. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti video ikimuonyesha Paula na Rayvanny mahaba mazito. Unajua hizi video ndo huwa tunasema kwamba du, wakija kuachana na watu itakuwa ni story kubwa sana mitandaoni, kwa sababu hizi video ndo zitakuwa zinatumika sana kumcheka Paula kama ataachwa au kumcheka Rayvanny kama ataachwa. Lakini sisi tunachoombea wasije kuachana. Sasa mtu angalie video ambayo kwanza Juma Lokole kaiposti, alafu tuje tuone aliandika nini na maoni ya watu walikuwa wanasema nini kuhusiana na hiyo video. Kama hivyo kuangalia video, Juma Lokole hapa kwa kusema kwamba yani chui anaonekana amekuwa kama vile manunu, kawa manunu mzuri kabisa, yani kudada deki, cheki ulimi anasema kwamba cheki ulimi ulivyojikunja kunja kwenda juu mawinguni. Jamani, ila wamenogeana wenyewe. Mimi napenda haya mambo jamani, napenda haya mambo mwenzenu. Huyo ni Juma Lokole anasema yani chui anaonekana manunu mzuri sana, kudada deki, cheki ulimi ulivyo jikunja kwenda juu mawinguni, mtoto kanyoka, ila wamenogeana sana kiukweli. Mimi napenda ya mambo jamani, ni hatari. Bado kusema hivyo Juma Lokole, unaona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wanasema wataachana tu, wataachana tu kama kawaida yao. Wanasema kwamba sio ulimi Juma ni urimi, kwamba sio urimi ni ulimi. Wanasema kwamba hivi huyu wanasema kwamba kisa Fahyma akasema yeye ni wa muhimu, kwamba kisa Fahyma alisema kwamba yeye ni wa muhimu, ndio wameamua kumkomoa dada wa watu maskini wa Mungu. Du, pole mwaya ise. Wanasema kwamba yupo chuo anawaza tu wanaume huyu binti, pole kwake. Wanasema kwamba lakini Fahyma alikuwa mrembo kuliko huyu Paula, lakini sijui wanaume matatizo gani unamwacha mwanamke mzuri kama huyu. Wanasema kwamba Paula apewe tuzo ya kutumia girita ya Siago, kwamba filter au girita. Wanasema kwamba Paula apewe tuzo ya kutumia filter ya Siago. Wanasema kwamba mbona manunu sasa jamani, Juma Lokole. Wanasema kwamba mwambie afanye kilichompeleka kule shule, la sivyo wanapoteza pesa bure. Kwamba afanye kile kilichompeleka shule, la sivyo mama atakuwa anapoteza pesa za bure. Kama ni Rayvanny atakuwa anapoteza pesa za bure. Wanasema kwamba mbona manunu jamani, nadhani nimerudia. Wanasema kwamba kashaanza tayari kumisi na bado tu ndo kwanza siku tatu, lakini kamisi hata wiki haijapita. Wanasema kwamba yani huyu kasikia Fahyma kaongea anamposti ma video ili Fahyma aache kumuongelea tena Rayvanny, sio? Kwamba hiyo video imeamua ipostiwe na Paula kwa sababu kamsikia Fahyma kaongea kwamba ataendelea kumsifia mwanaume wake kwa sababu roho ya mtoto wake ni roho yake pia. Kwa hiyo Paula akasema he, kumbe kuna hatari ya kuchukuliwa mume wangu, akaamua kuposti video hii ili kuweza kumuumiza Fahyma. Huyu anasema kwamba sasa hivi jeshi atawapeleka Oysterbay kweli. Wanasema kwamba subiri matukio coming soon. Muda sio mrefu tutakuja tupate connection ya Rayvanny pamoja na Paula.
Unasema kwamba sio urimi ni ulimi, msinichoshe mimi jamani. Unasema kwamba ila mapenzi haya mambo ni moto sana. Unasema kwamba Majani, njoo uone binti yako anavyotumika huku jamani. Mtoto wa kike ni mtihani kweli. Yaani kuzaa mtoto wa kike ni sawa na kulima shamba, sawa na kulima shamba la miwa karibia na shule. Kwa maana yake utambulia mabua. Unasema kwamba jamani, amkeni amkeni, Lukamba kafukuzwa kazi kisa mapenzi. Kweli mapenzi matamu. Kesho saa 4 kwa Mchaga OG Wasafi TV, hii rana inaendelea kuwatafuna Wasafi. Wanasema kwamba da Manunu hatushajua wakubwa sisi ana maana gani. Wanasema kwamba fala wewe Juma Lokole, wewe unatukera sana. Wanasema kwamba mbona Manunu jamani. Wanasema kwamba Manunu kafanyaje jema. Wanasema kwamba ulimi ni nini Juma Lokole, hatuelewi ni nini unachokiandika, andika ulimi. Wanasema kwamba wafiki mbali hawa wataachana muda sio mrefu. Lakini hayo maombi waga yafanikiwi. Unamwombea mwenzako ataachana alafu wanashindwa kuachana, wanadumu mpaka maisha yao yote wanakuwa wapo pamoja. Tusiombeane mabaya, tusiombeane kuachana, tuombeane heri. Unajua ukimwambia mwenzako adumu katika mahusiano ni jambo zuri sana kuliko kumwombea waachane. Kwa hiyo mimi naombea hawa watu wadumu katika mahusiano yao leo hata kesho, tuendelee kuwashuhudia, tushuhudie penzi lao mpaka mwisho, ila sio kuwaombea waachane. Huyu anasema kwamba huyu mtoto huko shule sidhani kama anaweza yote haya, kwamba sidhani kama anaweza yote haya, kayataka Fahyma kumsifia baba bora. Kwa hiyo Paula ameamua kuposti hiyo video kwa makusudi ili aweze kumuumiza. Wanasema kwamba mbona kwenda juu tena juu ya nini jamani? Wanasema kwamba yani asema kwamba yani nimeangalia posti za Paula nikawaza ngoja nisubiri Juma atapostije hii posti. Wanasema kwamba iko siku atajua hajui. Wanasema kwamba anaenda kwamba anaenda kutumika huko chuo mpaka atarudi ameisha. Jamani, ndio mtoto ana kazi sana. Kwamba anaenda kutumika huko chuo. Wanasema kwamba hadi raha jamani. Wanasema kwamba limebuma penzi lao lenyewe. Wanasema kwamba babake inamuuma kishenzi basi tu, yani unajua kabisa hapa mwanangu ananyanduliwa na mshikaji, lakini hauna namna la huna jinsi ya kufanya kwa sababu mtoto mwenyewe ndio ameshakuwa na tabia za hivyo. Ila watoto wa kike jamani, muwastiri wazazi wenu. Nasema kwamba yani mapenzi ni serious, mapenzi ni serious. Akiposti mwanaume dada Pau unajiliwaza sio? Nasema oya nyie mapenzi matamu, Mnyakyusa na enjoy jamani hadi la. Nasema sana kikweli, ila Paula kamuuza mmewe. Nasema kama jamani, sijui kakudanganya nini hadi umekubali kwenda kusoma. Mimi nakwambia hautomkuta tena akiwa single. Kwamba Paula ukirudi hautomkuta Rayvanny akiwa single. Wasema kwamba Kajala, asemaje huyu? Kajala mwanao hawezi soma, ameshashindikana, amesha testi raza ya dudu la yuyu. Kwa hiyo unajidanganya tu, bora tu angebaki nyumbani akafanya biashara, ila sio kwenda kusoma. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako sio pita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.